Anyways, tuingie ndani zaidi ya hizi stories. Sasa Chipukeezy amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV na kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na comedy. As you know, yeye ni comedian maarufu ambaye anafanya vizuri East Africa tunaweza tukasema, and anatokea +254 Kenya. Sasa ikija kwenye upande wa stand up comedy, Kenya imetake over sana na inafanya vizuri sana kuliko hata hapa nyumbani Tanzania. We all know that. Lakini if you recall, miaka michache nyuma Chipukeezy aliandaa tamasha lake la comedy na kumwalika comedian maarufu kutoka hapa Tanzania Idris Sultan, lakini Idris baada ya kwenda pale hakufanya vizuri kiukweli, ilienda vibaya and hadi kumsababisha Idris akalia on stage kutokana na ile embarrassment ambayo aliipata. And so tumepata nafasi ya kuzungumza na Chipukeezy ambaye amezungumzia kuhusiana na uwezo wa Idris Sultan sasa hivi anauonaje kwenye upande wa comedy tofauti na kipindi kile cha nyuma. And this is what he had to say.
Idris Sultan rafiki yangu sana miaka mingi. Mimi ndio mtu wa kwanza kuambia Idris, wewe unaweza ukafanya stand up comedy. Mimi ndio mtu wa kwanza kumleta Kenya. Nilimleta hiyo show aliyokuja ilikuwa show yangu ilikuwa inaitwa East Africa Comedy. Nilikuwa nimeleta comedians kutoka Uganda, Rwanda na Tanzania. Yeye ndo alikuwa ana represent Tanzania. Niseme hivi, Idris ni jamaa ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuibeba industry ya uchekeshaji hapa Tanzania. Kwa sababu kinakuanga kiko na sura nzuri, kinapendwa na mademu. First of all, hiyo tu. Kina umama, kinakuanga kiko tu. Lakini shida yake challenge umama.
Kina nini kwanza, kina nini?
Idris, umama ni mtu ambaye mtu umama tu. Anaongea sana, anaropokwa sana. Mtu tu. Si unajua ngao tu. Idris ni mmoja wao. Mama sana. Lakini Idris challenge yake kubwa ni kwamba yeye already si kama sisi, anaanza comedy kama tayari yeye ni star. Ushaona? Kwa hivyo inakuwa ngumu kwake, manake watu wana expectations. Comedy si kazi rahisi, si kama muziki. Hii ni kitu utaingia, ujisukume, ujaribu, ujaribu tena, ufail, mwaka moja, mwaka ingine, jokes zako si funny, watu hawataki hata kukuona. Sasa yeye anapoenda anaanguka ama anakuwa na jokes moja mbili tatu, watu wanataka kuchukua hiyo. Idris is one of the funniest East Africans I know. Idris ana uwezo wa kwenda mpaka Hollywood, manake anajua kizungu.
Hakuna kitu kigumu kama kulelea watoto ambao sio wa kwako. Muulizeni Diamondplatnumz. Diamond amekaa huku anatengeneza mamiziki, Zari amekaa kule kama DJ Khaled. Another one.
So as you know, kuna baadhi ya celebrities kutoka hapa Tanzania ambao huwa wanakuwa named kama Wakenya endapo wanapokuwa wanafanya kitu kizuri. For example, kama Joti ashawahi kuitwa Mkenya, washawahi kudai kwamba ni Mkenya, lakini pia Diamondplatnumz washawahi kudai kwamba ni Mkenya. Ikija kwenye upande wa mlima Kilimanjaro ambao tunajua kwamba ni fahari ya Tanzania, kuna story kwamba ni ya Kenya. Kwa hivyo kumekuwa na hivi vitu ambavyo vinaendelea, celebrities pamoja na vitu mbalimbali kutoka Tanzania vikiwa named kama ni vya Kenya. Sasa tulipopiga story na Chipukeezy alizungumzia hili kuhusiana na Mbwana Samatta ambaye pia washawahi kudai kwamba ni Mkenya.
Kwanza, Watanzania nataka tuelewane. Samatta si Mkenya. Nataka tu ile bila feelings. Samatta mimi nikaenda naye shule. Tukiwa shule alikuwa hapendi mpira. Sijui akaanza kucheza lini. Samatta ni Mkenya wa Tanzania. Ni vile tu tumewako anaishi huku. Kwa hivyo hizo tusipigane juu ya Samatta. Samatta mimi nimeenda naye shule. Hii sijaribu hata kudanganya. Samagol. Ule ni mtu wetu, kwa hivyo tumshare. Lakini kuna tukio ambalo lilitokea.
Lakini kasoma Mbagala Samatta, kaishi hapa, kasoma Mbagala, kila kitu kazaliwa hapa.
Sama bagala gani? Bagala gani? Hapana, Samatta tulisoma na yeye na Steve Simple Boy kule Kiambu. Tulisoma na yeye shule inaitwa Jomushiri Academy. Samatta ni Mkenya. Huyo mwenye mnajua hapa mumtoe. Kuna mtu mwingine anafanana na huyo mwenye mlisoma na yeye. Huyo ni imposter. Fake. Fake news. Ule ako huko Uingereza. Ni wapi huko anacheza kwanza? Sasa Aston Villa huko. Huyo sasa ndio wetu.
Kile ambacho kinakuvutia Tanzania katika mitandao sana sana?
Vile mnapenda umbea. Mnapenda umbea sana. Hapa. Hey, nimesikia kwamba Harmonize sijui nini, nimesikia kwamba Diamond sijui kafanya nini. Hivyo walivyompost ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa na maana hii. Hivi kila mtu, watoto wadogo. Imagine Tifa. Unajua mimi nafuata Tifa. Tifa mimi uni advice. Tiffah Dangote kakona more than 1 million followers. Na huko Kenya kuna politician akona 20 followers. Hiyo tu ndio kitu ambacho ule upendo mko nao, kupenda umbea.
Mitandaoni. Mimi saa zingine kwa page yangu naona tunauza karai na maembe, tunauza njugu badala. Komenti hapa uweze but napenda sana Watanzania kwa kijumla, vile ni watu, nyinyi ni watu wakarimu, nyinyi ni watu wenye upendo, na nyinyi ni watu ambao mkiamua kushambulia mtu mnashambua.
Yaani tupe mfano, labda uliona tukio gani labda ukasema da hili kweli watu walishambulia.
Matukio ni mingi. Kama kuna tukio kubwa lililonishangaza kwenye mtandao ni hili la juzi. Wacha niseme tu, mpaka saizi nafuatilia tu. Mimi hata tumechanganyikiwa kule Nairobi. Juzi kila mtu ana story yake, wacha nipige yangu. Kidogo Tanasha tumemwacha ako Dar es Salaam. Kidogo niko naye hapo nyumbani tunakunywa chai, nikiangalia kwa mtandao naona mambo mingi. Mambo inasemwa ndugu yangu. Kwa hivyo ukiangalia vile mtandao, unajua Diamond hajaongea kitu yote. Unajua hajasema hata, na niko hapa nikipiga mdomo. Lakini ukiangalia vile hiyo story imeenda bro. Hiyo story imeenda mpaka kijiji, unaona the smallest village in our country imeenda. Sasa unaona tukio kama hilo linakufanya linakuonyesha hawa Tanzania wana nguvu bana hapa kwenye mtandao.